Neno la Mungu. Kasome ile Mathayo sura ya 15, taanza ule mstari wa kwanza. Injili ya Mathayo mtakatifu sura ya 15, neno la Mungu linasema: Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia babaye au mamaye, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakifu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Punga mkono wako namna hii tusalimiane tena kwa jina la Bwana wa majeshi. Jumbe wangu jioni leo, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wanadamu wengi chini ya jua wanakiri kwenye vinywa na mheshimu Mungu, na anaimba Bwana ni Bwana, yaani Yesu ni mwema mdomoni. Lakini Mungu jioni leo anasema watu hawa wananiheshimu kwa vinywa, ila mioyo yao iko mbali nami. Na hata ukimshuhudia mtu, nampenda mno Yesu, yaani Mungu ni mwema sana, amenifanya leo niwepo. Mdomoni anakiri Mungu ni mwema, lakini ndani ya moyo wake amebeba vingine, sio maagizo ya Mungu tena. Ndani ya moyo wake anayo maelekezo ya waganga wa kienyeji. Mdomoni anasema Mungu ni mwema, amenifanya leo nione siku ya leo. Mungu akitazama kumwangalia mwanadamu huyu, anaona anamheshimu kwa kinywa, ila moyoni ana maagizo ya waganga, ana maagizo ya dini yake. Dini yetu tunafanya hivi, ila mdomoni asemi dini imenifanya leo nione siku ya leo. Asemi hivi. Mkuta anasema mganga wa kienyeji amenifanya niendelee kuishi. Asemi hivi, ila moyoni ana maelekezo ya mganga wa kienyeji, moyoni ana maelekezo ya dini, moyoni ana maelekezo ya mizimu ya ukoo. Usiku saa 8 yuko kwenye sala zile zilizoelekezwa na waganga, anaita mizimu ya ukoo upande wa mama, ili ukikutana naye sema Bwana ni mwema. Mwingine na Bwana asifiwe, anatoa Bwana asifiwe mpendwa. Na wakati usiku tena alikuwa anafuata maelekezo ya mizimu kwamba mganga amemwambia hivi tendele na ukoo babako, kienda njia panda omba hivi, ila mchana Bwana asifiwe. Wengine anakuhubiri kabisa Yesu ni Bwana, lakini moyoni yuko mbali na huyo Yesu, amebeba vitu vingine, wala hana hata Yesu moyoni. Jioni ya leo iko neema, mtu wa Mungu. Bwana anachohitaji ndani ya moyo wako iweko neno lake, yaweko maagizo yake, iweko sheria ya Baba aliye ndani ya moyo wako. Mwanadamu, umeweka nini? Nini umekitunza moyoni? Nini unakitenda na kukiendea? Je, ni maagizo ya Mungu? Je, ni sheria za Bwana? Chini yale aliyokufundisha yule aliyekuumba na kufanywa hai leo, ana mafundisho ya wanadamu ndani ya moyo wake, ana mafundisho ya waganga wa kienyeji ndani ya moyo, ana mafundisho ya dini. Hata mimi nilikuwa na dini, nitembea na mafundisho ya dini, alafu nikiwa naimba nasema tumaini letu ni kwa Bwana, umuta moyoni sielewi maana ya tumaini, na naimba hivyo mdomoni, lakini moyoni sina maagizo ya Mungu. Nilikuwa na maelekezo ya dini. Dini lilielekeza hata jinsi ya kusali, lakini mdomoni nataja Mungu. Yukalia haliyotazi na mbingu, mwanadamu okolewe. Toke kwenye mafundisho ya wanadamu, toke kwenye mafundisho ya dini, Rejea kwa Baba wa Roho ili anze kutembea na sheria za Bwana ndani ya moyo wako. Ukimheshimu Mungu kwa mdomo, moyo wako uko mbali naye, hauna Mungu na hauwezi kushinda dhambi. Hata wewe ni shahidi, mdomoni nataja Yesu, moyoni Yesu hauna, bado ni mzinzi, bado ni mlevi, bado ni mchawi, bado unamheshimu Mungu mdomoni, ila moyo wako uko mbali naye. Moyo aliofanya uko mbali na mwenye moyo. Na hata tukihubiri acha uzinzi, acha uchawi, ninachukia. Alafu huyo huyo tena anaenda kwenye dini, tumaini letu niko, anaimba mdomoni tena, Baba yetu wa mbinguni mdomoni, na anaambiwa acha uchawi, hataka kuacha uchawi, moyoni ana maelekezo ya uchawi. Halaita kwenye kitanda chake usiku. Wana madawa wengine ajabu, anaweza kuwa anachukua hata hela za watu, anachukua vyakula, lakini kinywani, na mimi Mungu nampenda, nina dini na sali. Mungu hahitaji kusali mwanadamu, ni kutubu na kuacha uovu ulionao, ni kugeuka kuacha njia mbovu ulizonazo leo, ni kugeuka mama, wala sio kusali. Wengi wanaosali wanamheshimu Mungu mdomoni, mimi nasali ya dini yangu. Wengine wanasali leo, wengine kesho, wengine Jumapili amebeba Biblia anakimbia nayo, lakini ndani ya moyo wake yale yaliyoandikwa mle hata moyoni hayapo. Unamheshimu Mungu kwa mdomo, lakini moyo wako uko mbali naye. Iko neema aliye hai milele haweza kukuokoa mama, ukija kwake anatia sheria yake ndani ya mioyo yetu, ndani ya nia anaiandika Bwana. Tunaingia kwenye agano la kutembea na Mungu na kuishi na Baba wa Roho. Anaondoa dhambi moyoni, anaondoa vifungo moyoni, anaondoa laana moyoni. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako anatia sheria ya Mungu moyoni. Wewe ukoje? Na ni shahidi hata moyo wako na kushuhudia. Unamheshimu Mungu mdomoni, moyoni una maagizo ya uchawi, una mapepo ya utambuzi, una maagano ya mizimu, ana matendele amevaa hili la goko sijui waaje, lingine liko after, na huyo anasema na dini na sali. Mungu anasema watu hao wananiheshimu kwa vinywa, kwamba Baba wa mbinguni wewe ni Mungu wetu, wewe ndio umetuumba mdomoni, ila mioyo yao iko mbali naye. Na kicho ninachokiona ndani yao, wana mafundisho ya wanadamu, wana maagizo ya wanadamu, wana maelekezo ya wanadamu ndani ya mioyo. Iko neema leo aliye hai milele aweza kukuokoa mama, ukija kwake akiingia ndani ya moyo wako, moyo unamwendea mwenye moyo Bwana, unatembea na sheria yake, unaacha dhambi. Wewe ukoje? Saizi ndio sisemi walokole wengi, nimeokoka nampenda Yesu, moyoni ana hawala na kanisani yumo, Bwana ni Bwana na kutuni sauti, alafu ndani ya moyo wake ana hawala, tena sio mmoja, anaimba tenzi za rohoni na Bwana asifiwe, anapenda, lakini ndani ya moyo amebeba uzinzi, amebeba hila, amebeba uongo moyoni. Huyu huyu ana mapepo ya hasira, huyu huyu mlogi usiku halali kwake. Iko neema leo, Baba walo anakuita, chukua hatua leo mama. Yuko Alfa na Omega aliye hai milele, akija ndani yako atakugeuza Bwana. Hatumheshimu Mungu midomoni, ni moyoni. Ndio maana Yesu kimpokea anaingia wapi? Moyoni, sio unevaa huyo shingoni. Nani huyu? Ni ka Yesu. Eti kanafanya hivyo hapo naenda kulewa. Anasema ka Yesu huku mzinzi, mlevi. Kwani kumheshimu Mungu mdomoni. Unataja Mungu, unayatenda ibilisi. Unaimba Mungu, unayafanya sio ya Mungu. Iko neema leo aliye hai milele haweza kukuokoa ukawa salama mwanadamu. Toka kwenye udanganyifu wa dhambi, toka kwenye kumheshimu Mungu mdomoni. Moyoni uko mbali naye, hauwezi kumwona Mungu. Na Mungu anakuwa moyoni, ndiye anaendesha mwanadamu atembee kwenye njia zake. Unaendeshwa kinyume na njia za Mungu, maana moyoni hayupo. Unamheshimu mdomoni. Haleluya. Mathayo 15 mstari wa kuanzia wa kwanza. Yesu alikutana na Mafarisayo wakamwendea, sema Bwana, Unajua wanafunzi wako tumeona wanahalifu masharti ya wazee, wanakula bila kunawa mikono. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanashika sheria, yani neno wanashika kama sheria, wana maandiko. Kwa wanauliza wanafunzi tena waliookoka, hamna, hawa hamna, hawafanyi vizuri. Kwa nini wahalifu amri za wazee? Inatakiwa wanawe mikono ndio wale chakula. Yesu akasema, naambia wanawe mikono, mbona nyie mmehalifu amri za Mungu? Maana mmeshika amri za wazee, mna maagizo ya wazee, mna maagizo ya mababu na mabibi, mna maagizo ya mila na desturi. Mbona Mungu aliyeumba ameacha amri zake? Mbona ameshika mengine? Hata wewe ni hivyo hivyo, natembea na maelekezo ya kina Goko na maelekezo ya mababu. Ndani ya moyo wako umehalifu amri za Baba wa Roho, uko kinyume na Muumbaji. Jioni ya leo iko neema mama, geuka jioni ya leo, yuko aliye hai milele, aliyekufanya uwe hai leo, akiingia ndani ya moyo wako, tatembea na sheria ya Bwana, tamheshimu Mungu Muumbaji, tatembea na maagizo yake. Mungu amekuumba na kupa pumzi na uhai ni wake mpaka unapumua leo, alafu mambo unayotembea nayo sio ya Mungu yote. Wanashika maelekezo ya mababu na mababu na ya ukoo na ya mila. Kila kabila wana mila na wanazishika ndani ya mioyo yao, ila Mungu aliyemfanya mwanadamu apumue na aishi hataki kutembea na maagizo yake. Anashika hayo mapokeo ya wazee na baada anazini, baada analewa. Sinaona ndivyo ulivyo, sinayo mapokeo. Ona maisha ulionayo, unaishi na dhambi, wala haujawa salama. Salama ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeacha enzi na mbingu ili mwanadamu okolewe. Kigeuka jioni ya leo, ukatoka kwenye mapokeo ya wazee, ukatoka kwenye mapokeo ya mila, yuko Alfa na Omega aliye hai milele. Aliyesema na iwe anga na ikawa, na amekufanya mwanadamu kwa uweza wake, alikufinyanga akaipulizia pumzi yake ili uwe nafsi hai. Ukirejea kwake leo, atakugeuza mwanadamu, utakuwa mwingine. Inakatwa kiu ya bangi ndani ya mioyo, inakatwa kiu ya dhambi, mwanadamu anageuzwa ili awe mwingine katika roho. Wewe ukoje? Toka unapata akili kujua na kupambanua mambo, ni muongo mpaka leo muongo. Toka umeanza kupambanua ni mgomvi mpaka leo mgomvi. Toka umeanza kupata akili unaloga, umeenda tu kwenye dini kusali, mpaka leo ni mchawi. Pepo za utambuzi unazo, na umeingia kwenye dini ila ni yule yule, tabia ni zile zile, hujageuza. Maana mheshimu Mungu mdomo, ila ndani ya moyo unawapokea wazee, una maelekezo ya wanadamu hayawezi kukuokoa, hayana uzima maelekezo ya waganga wa kienyeji, wala sio salama ya nafsi yako. Yuko aliye hai milele, akiingia ndani ya moyo wako, yeye anaondoa dhambi. Bwana, mwanadamu anakuwa salama, anaondoa vifungo na laana, anaondoa mizimu, mwanadamu anakuwa salama roho na mwili.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wale Mafarisayo wakawa wanajidai kwamba wao wameshika mapokeo ya wazee. Unajua mtu akiwa anatembea na mapokeo ya wanadamu, kwa wanadamu anapata heshima na wanadamu anamuona na akili sana, yaani huyu ndio mtu anayeelewa. Sasa wanadamu hata ukiwaheshimu wakikuona wewe unafaa, wana mbingu ya kukupeleka. Wanadamu ni majani tu. Heri ungechukua hatua leo, karudi kwa Baba Muumbaji aliyeachilia uhai na uzima ndani yako. Huyo ndio salama yako mwanadamu, hana mwanzo wala mwisho. Bwana ukiingia kwake unakuwa salama roho na mwili.
Amen.
Kuokoka tunataka kupata heshima kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Ndio maana hata wanafunzi wanakashifiwa mbele ya Kristo, yaani kuonekana kwamba wanadamu wanawakana kwamba hawa hamna wajinga hawa, kwani wanakula bila kunawa? Eti uone shida kula bila kunawa wakati wao unazini. Eti unapozini sio tatizo, magonjwa yamo mengi bado na mahawati. Wewe mwenyewe mlogi, unaelewa kabisa unayafanya haya mwisho wake ni jehanamu, lakini bado wameangalia hawajanawa mikono, mbona wanahalifu amri? Kwani wanafanya hivi? Wanadamu wale waliokubali kumpokea Kristo moyoni, wanadamu wanaona hawafai, wana makosa kwao. Yuko aliye Milele. Yeye ni Baba wa roho. Geuka mwanadamu leo, rejea kwa Muumbaji, akiingia ndani ya moyo wako. Tunamheshimu Mungu moyoni, tunaliweka neno moyoni, tunatembea na neno moyoni. Neno ndio taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia zetu, likiwa ndani ya mioyo yetu Bwana. Ndani ya hilo neno ndimo ulimo uzima, na linapoonekana kwa mwanadamu linakuwa nuru.
Amen.
Wewe nini umeweka moyoni? Na Bwana asifiwe, napewa jioni ya leo. Mungu anasema umeweka nini moyoni? Umo moyoni umo Mungu. Unamheshimu Mungu moyoni? Mahali fulani Mungu analalamika Malaki kwamba mwana anamheshimu baba na mtumwa anamheshimu bosi wake. Najua nyinyi wafanyakazi jinsi mabosi mnavyowanyenyekea, mnawapa heshima. Anasema kama mimi ni baba yenu kweli, mnajua ni baba wa roho hizi, heshima yangu iko hapa. Watu kumheshimu Mungu hakupo ndani ya mioyo, wanaheshimiana wanadamu kwa wanadamu. Mtu akielekezwa na mwanadamu mambo, hata ningeambiwa unajua, unaona huu mti ukichuma ukatwanga unywe unapona kabisa. Ameambiwa na mwanadamu, anaamini. Njoo kwambie Mungu kwamba tunaweka mikono kwa jina la Yesu unapona, hawaamini. Kwa nini? Wanadamu wanaheshimiana wanadamu, mioyo yao imeelekea kuheshimu wanadamu, ila kumheshimu Mungu aliyeumba moyo hakupo. Shetani amekufunga fahamu. Funguka leo, pona leo, geuka leo, shetani asikufunge. Yuko Baba anayedumu kuaminiwa, anaitwa Alfa na Omega. Neno lake limehakikishwa Bwana. Ukimwamini yeye moyoni na kutia kweli ndani ya moyo wako, ukagongwa muhuri kusema Mungu ni kweli, kwake uko wokovu Bwana, kwake iko salama roho zetu. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Toka kwenye kuheshimu wanadamu moyoni. Umeelekezwa mambo mangapi na wanadamu nayafuata? Mangapi? Hata wakiwakuta wa mazingaombwe kama siku ya mnada au kwenye makusanyiko, chengere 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 chengere, anaweka karatasi mdomoni zinatoka pipi, wanadamu ataenda kumwamini yule mwanadamu. Mazingaombwe anayofanya kuwachezea akili, anachukua fahamu za wanadamu. Akishachukua sehemu ya fahamu zao, wote wanakuwa malimbwate wake na wanamwamini, wanaenda kama kumbikumbi kuamini kinachofanyika pale, wakati mazingaombwe. Mpaka lini mwanadamu amini haya? Mpaka lini utembee na maagizo na udanganyifu wa wanadamu wakati wewe umeumbwa na Mungu? Yuko Baba wa roho, yeye ndiye salama yako. Ukija kwake leo utakuwa salama Bwana, moyo wako utamwamini aumbaye mioyo. Anasema yeye ni Bwana aumbaye mioyo. Kwake tunapumua, tunakwenda, tunaishi. Ukija kwake akili zinafunguliwa. Na uzuri wake ukikubali moyoni aingie, ukamheshimu yeye moyoni, anaondoa dhambi. Yaani bado unaishi na dhambi, hujamheshimu yeye moyoni, hujakubali yeye moyoni. Lakini niambie, wanadamu wangapi wamekupandia humo moyoni? Mwanangu, oya mshikaji, nipe tano leo ndio tunaenda kuzimua. Ndio hayo unayoongea wewe, na moyo unakubali kwenda kuzimua. Tano mwanangu. Niwakuta mabinti wengine wanaita mwanaume, mwanaume, wanagonga mwanaume, mapepo tu yamejaa, yanaitana mwanaume ti mabinti, alafu yanagongana hivi, mwanaume ni umalaya tu, na wanapokea moyoni hayo. Wewe ni mwanaume sasa. Yuko Yesu leo akiingia ndani ya moyo wako, binti utakuwa salama. Yeye ni salama ya mioyo ya wanadamu. Ukiingia kwake ni salama Bwana. Yeye ni Alfa na Omega, anaondoa dhambi kwa wanadamu, wanadamu wanakuwa salama. Tutaishi na mapokeo ya wanadamu mpaka lini? Tutaishi na udanganyifu wa wanadamu kila leo mpaka lini? Usione mtu anatembea, kila mmoja na mambo moyoni ameyapokea, ya Mungu au ya shetani. Shetani atumia wanadamu na Mungu atumia wanadamu. Saa hizi Mungu atumia mwanadamu, uingie kulipokea neno unakataa. Shetani anapotumia wanadamu ili upokee mambo ya shetani unapokea. Unaona ulivyologwa vibaya. Funguka leo, geuka leo, pona leo. Yaani wanadamu ambao shetani anawatumia wanapowaelekeza watu mambo ya shetani hawabishani. Wao utakuta anasema, wewe hili mti hili kwa ajili ya dawa hii. Inatibu na kama una kisukari utaona kisukari kabisa inaondoka. Haulizi maswali mengi, anakuapua tu ni mti. Utakunywa masumu haya mpaka lini? Haya nita vipimo vyovyote. Mafunuo yenyewe ya kuzimu. Mtu huyo yana elimu.
Ana masters, anaelekezwa yeye, anaamini. Msikie sasa hizo wa masters asikie hili neno lililotoka kwa Mungu, hataki. Ya kuzimu yote anapokea kutoka kwa wanadamu, kutoka kwa waganga, kutoka kwa wahemba. Wengine wahemba hata wakai kwa waganga, lakini wahemba wao wako kazini, ameshika vidao, mtu msomi anaunga kwenye chai. Hii ni asili yetu. Ulishalogwa kwa mali ya ibilisi ulivyo hivyo. Heri ugeuke leo, yuko hai milele, haweza kufanya wasalama Bwana. Tunaliamini neno la Baba wa Roho, hatutembei na maagizo ya kuzimu, hatutembei na mafunuo ya kipepo. Yuko Baba aliye hai milele, analituma neno, ikiingia ndani ya moyo wa mwanadamu linaondoa dhambi, ikiingia ndani ya moyo wako inakuwa ulinzi, ikiingia neno moyo inakuwa uponyaji. Hatuponywi kwa mizizi hayo unayochuma wewe, hayo uliofungiwa kwenye makaratasi na mganga wako wa Sumbawanga. Hatutembei na maagizo ya waganga wa Sumbawanga, tunatembea na maagizo ya Baba wa Roho aliye hai milele, ambaye ni Baba Muumbaji. Ndani yake uma uzima wa nafsi zetu, kwake tunakuwa salama. Umeumbwa na Mungu, atembea na maagizo ya hawala. Nikwambia nimekumaindi, nimeshakuweka kwenye chupa na dini unayo, dini haikuokoi. Unasahau na mke na watoto. Mtoto mpaka anaanza kaita mchomba, maana ukichukuliwa umeweka kwenye chupa, yaani anamaliza miezi sita nyumbani haendi, anarudi mtoto analia, ameshamsahau anko. Ndio maisha ulionayo. Toka kwenye umalaya ulionao. Umekuwa kwenye chupa mpaka lini? Hata kipata mshahara wote kwa hawa. Wengine mpaka wanakopa na kukopa benki. Hata mke haelewi, hana shida na mke, anakopa anaenda kumnunulia hawala gari au mnunulie pikipiki. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu yasiyofaa? Ndani ya mioyo imeweka nini? Mbona hayakuokoi hayo? Mbona una msalaba? Mbona umejitisha mzigo? Kazi unafanya wewe, hela na kula hawala. Wengine ndio sisemi, hata kama naendesha daladala mchana kutwa, jasho anabeba watu, hela jioni anamaliza kwa hawala. Mpaka lini hayo maisha? Na sio kwamba huo moyo hauna maagizo, sio kwamba hauna maelekezo. Ana maelekezo ya wanadamu moyoni, hayawezi akakuokoa usiwe na hawala, hayawezi akakuokoa hela yako isiliwe na wasimbe, maana hayana uzima uliobeba moyoni. Yuko aliye uzima wa wanadamu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako, anailanda akili, anageuza fahamu, anaondoa ujinga, anaondoa upotofu, anakuweka mahali sahihi penye ufahamu wa kimungu. Akili ya kawaida inarudi ile Mungu aliyokuwekea. Hawezi ukaiba hivyo na chunua chunua hivyo. Mtu anafanya kazi yeye, hela anaenda kuhonga, mpaka anachukua na mkopo. Mpaka lini hayo maisha ya wanadamu? Sio kwamba mle moyoni hana mambo ambayo anayafuata. Ana maagizo ya wanadamu, ana maagizo ya dini, na amevaa mpaka na mashanga shingoni. Dini imesema vae, lakini hizo shanga sababu ni maelekezo ya dini, haiwezi kutoka kwenye uzinzi ulionao. Bado na makahaba, bado unachunwa, bado unaloga, bado una matamaa kila namna. Nini ulichokibeba hakina wokovu, maana ni maagizo ya wanadamu, sio maagizo ya Mungu aliyekuumba. Unamheshimu Mungu mdomoni, moyoni uko mbali naye. Geuka leo mwanadamu, iko neema ya Baba wa Roho. Geuka leo Baba, leo ndani ya moyo ingie mfalme, ili akuokoe na misiba ulionayo, ukawe salama roho na mwili. Kwake tunakuwa salama. Huyu mwanaume akiingia, hata ungekuwa ni babu na familia, ulikuwa na hawala, akiingia yeye moyoni, ukatoka kwenye maagizo ya wanadamu, yule hawala unampa talaka macho macho, na unakuwa na macho makavu, maana hata dawa zake hazitafanya kazi. Kwenye chupa unaondolewa. Namwambia kuanzia leo taki tena malaya, nimeokoka. Na ujasiri anaweka mwenyewe, unamtolea macho, sio kama wewe ulivyo. Ukimwona kwanza hata kujibu hauna. Yaani kuna watu wanaendesha watu kwa nguvu za giza, anaendesha mume wa mtu, akiongea akone, unasema nini? Unatakaje? Ndio Mungu wako huyo. Maana umeweka mambo, yaani huo ndani ya moyo ndio unaendeshwa na yeye. Mpaka lini hayo maisha? Yaani hata kama amelala kwake, likimseti saa 8 anavaa suruali anaenda kwa watu. Mpaka lini hayo maisha wanadamu? Na mwisho wa mambo hayo, Ni jehanamu milele, ni moto. Heri ungegeuka leo kaingia kwenye usalama wa maisha yako milele. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aingie ndani ya moyo wako. Tukiingia kwa Yesu tunafanya kwa wanafunzi wake, tunajifunza kwake. Tunamjua mwanafunzi, hata mwanafunzi wa sekondari ana mafundisho, anafundishwa kule shuleni, na wengi hata wa shule ya msingi, kila hicho fundisho ndio kinamwendesha. Ya hata shangaa hawazi kingine zaidi ya elimu. Hata angekuwa chekechea, akirudi kule asikie A E I O U, kimeingia hicho fundisho. Aliye ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunafanywa kwa wanafunzi wake, tunatembea na sheria yake, tunatii maagizo yake. Yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye salama yetu ndani ya Yesu aliye hai. Tunakuwa wanafunzi. Ndio maana wengine ndio anashangaa, yaani wenyewe kila siku anaenda kanisani, mbona wanafunzi wanaenda shuleni kila siku? Maulize eti kila siku tuna siku chache tu, Jumatano jioni na Ijumaa jioni ni chache, wanafunzi kila siku mpaka Ijumaa. Na wazazi wanahimiza. Unasema hivyo kwa sababu nani? Una mapokeo ya wanadamu, haujafanywa kuwa mwanafunzi wa Kristo, haumjui Kristo. Unamheshimu Mungu mdomoni kama nampenda Yesu, najua Yesu ni mwema, najua Yesu ni mwema kweli, mbona hujaingia kwenye wema wake? Ni mwema, mbona unazini? Uzinzi ni wa Yesu, amekuagiza yeye haya, mbona ni muongo kama ni mwema? Siache uongo. Cha kwake leo hakuokoe salama Bwana, hakiingia ndani ya moyo wako, hiyo ndio salama yako mama. Hautavunja vunja miji hivyo. Unaishi maisha ambayo sio yako kwa sababu ya maagizo ya wanadamu, kwa sababu ya mambo unayotembea nayo ya wanadamu. Hata wamama unaona wanavunja miji, wanaambizana hata unajua mwanaume sio kubembelezana bwana. Kwanza mwanaume sio ndugu, kwani nimezaliwa tumbo moja. Unaona unatembea nayo sasa, utakosa kuvunja miji wewe. Wewe utaitwa malaya na watoto unatelekeza tu. Hiyo laana hiyo itakuwa juu yako na hujawa salama. Heri ungegeuka leo, heri ungetubu leo. Tageuza wanaume mpaka lini? Tavunja miji mpaka lini? Watoto wanakuwa kama njengu njengu. Unajua wale ndege wa angani wale. Ya mtoto saa hizi uko hapa, utakasikia tena kameenda Sumbawanga kwa baba yake. Mama yangu yuko Singida. Nikuzungusha tu katoto alafu kadogo. Kakifika kwa mama yake kuna baba wa kambo. Mpaka lini hayo maisha? Acha umalaya ulio nao. Acha kuvunjisha miji. Acha hizo laana. Umebaki na dini tu. Nasali na mimi nimeokoka, moyo unasema umeokoka, waliokoka wanavunjisha miji. Watoto wanakuwa kama njengu njengu. Ni maisha Mungu anayotaka hayo. Amesema anachukia kuachana. Na hiyo laana inaenda mpaka watoto. Akienda huku hakuna haki. Aende huku hakuna haki. Njoo kwa Yesu leo, kwake upo ufahamu Bwana. Tunafundishwa kusamehe, tunaushinda ubaya kwa wema, hatutunzi mafaili ya makosa. Kwake unageuzwa. Wewe unadhani utaolewa na malaika? Hatuolewi na malaika duniani, hamna malaika. Tunatembea na neno kwenye ndoa zetu. Neno ndio usalama, neno ndio uzima. Tunaliweka moyoni, haushikilii mabaya kama ulivyoshikilia. Nasikia nifanye hivi. Nasikia watu wanaingia wawili, unaona wanaingia mlango mmoja, mji ushaanza kuvunjika. Maana huyu hapa naye ana maelekezo yake, acha nivumilie vumilie, nikifika mwezi wa ngapi acha niondoke tu, nimechoka. Hiyo unaona wanaingia, umeshachokana. Ndio maisha ulio nayo. Siku ile amerudi saa 8. Wewe ni wa kuhesabu makosa tu, maana moyo kusamehe huna. Ndani humo hamna neno, humo ndani kuna maagizo ya wanadamu, kuna maneno yao mashoga wako unaitwa mashoga, marafiki. Huyu na mimi ni rafiki kabisa, ni kama dada yangu. Mara ya mwenzio anayekwambia hayo, umempa na moyo ndio umejaza hayo, na yeye amegeuza wanaume. Atakushauri nini wewe? Yukalia mshauri wa ajabu ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunapokubali mioyo yetu kuambatana na Yesu aliye hai, hatutembei na mashauri ya wanadamu wala ya wambea mitaani. Bwana yukalie mshauri wa ajabu, anakaa ndani ya moyo ili atuendeshe kwenye njia ya haki. Bwana hatushauriwi hayo. Wao kute mamalaya na njojo zao zile, amegeuza wanaume mpaka amechoka. Kila anayegeuza anasema Afadhali yule niliolewa naye yule wa saba alikuwa afadhali, huyu wa tisa ni hatari. Hana zuri. Unaweza kwenda kushauri nini wewe? Na Yesu hauna. Ndio hayo maisha ya kuvunja vunja miji. Ndio maisha kuwa malaya. Ndio maisha ya kuishi na dhambi. Unamheshimu Mungu mdomoni na unapata heshima kwa wanadamu. Waweza kuitwa mzee wa kanisa, waweza kuitwa mchungaji, waweza kuitwa mwinjilisti. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana juzi. Anasema mama yake ni mwinjilisti. Na yeye ni mwinjilisti huyo mama. Walifunga ndoa. Mwinjilisti alisema naenda kwenye maombi, ameenda tena kuzini na mshirika ambao anaabudu wote huko. Sikiliza hayo sasa. Anainjilisia nini sasa? Eti mwinjilisti huyu. Yuko Yesu leo, aondoe dhambi kwa wanadamu. Akiingia ndani ya moyo wako, anakata kiu ya dhambi. Tunamheshimu Mungu moyoni, neno lake linakaa moyoni ili ondoe dhambi ndani yetu. Kwake tuanze kuwa salama Bwana. Salama sio kondomu, salama sio kuitwa mhubiri, salama ni Yesu ndani ya moyo wako, aondoe dhambi. Wewe ukoje mwanadamu? Unatembea na maagizo ya wanadamu. Na saa hizi wana uinjilisti wa kupeana. Huo ndio huo sasa, anakuwa mwinjilisti kumzinzi, mwinjilisti kumuongo, mwinjilisti kumsengenyaji, mwinjilisti huko analoga. Ni mchawi kabisa, mwangaji. Analipikipiki hata ndani, anamwambia mtu, pokea Yesu. Unajua Yesu ni mzuri, anakuweka huru. Wewe bwana hujawekwa huru. Acha kumheshimu Mungu kwenye mdomo, moyo wako uko mbali naye. Acha uchawi ulionao. Leta mapikipiki hayo tuyachome moto. Leta unaopaa nayo usiku hayo, ili moyoni aingie yeye. Ataingiaje moyoni Yesu? Una mavitu mengine moyoni, una maelekezo hayo. Geuka leo mwanadamu, toka kwenye uovu ulionao. Ndani ya mioyo saa hizi wameshika, wamesheheni miungu, wana mahisa na masakosi, miungu ya hela. Alafu Bwana ametuinua saa hizi tunamwona Bwana baraka zake. Mmekutana naye wapi Bwana? Mbona moyoni hayumo? Mbona moyoni mna sakosi? Mbona moyoni kwa miungu hela? Yuko aliye hai milele aliwaambia Israeli, mimi ni Mungu mwenye wivu, msiwe na miungu mingine, msisujudie wala kuitumikia, niwe mimi peke yake niliyewaumba. Mungu ni mwenye wivu, muumbaji. Na kama umekubali moyoni jioni ya leo, hataki awe na Mungu mwingine moyoni mwako, hataki awe na maelekezo mengine, hataki awe na mafundisho mengine. Sasa hivi wana mafundisho mengine mpaka SACCOS, mpaka vikao vinafanyika kanisani. Alafu anasema chama cha wapendanao, si chama cha ni majina wametafuta. Wala hayo sio tiketi. Kumheshimu Mungu kwenye kinywa, ndugu zangu, sio kuwa na Mungu. Tauka leo mwanadamu, acha miungu ulio nayo. Mwana wa Mungu aliacha enzi na mbingu hakuja kuleta hela kwa wanadamu, hakuja kuleta majumba, hakuja kuleta magari, ameleta uzima wa milele ndani ya mioyo ya wanadamu. Wakubali kutembea naye, wakubali kuishi naye, wakubali kuongozwa naye, ili afunue uzima wa milele ndani ya mioyo yao, aondoe dhambi. Haleluya! Amesema palipo wawili watatu kwa jina langu nipo. Eti Bwana asifiwe, mnapeana. Alafu ajenda kuu inayokusanya SACCOS. Kweli mko kwa jina la Yesu hapa? Ni Yesu amewakusanya kweli? Sio kama mnamheshimu kwenye kinywa, moyoni mko mbali naye, moyoni mna miungu ya hela, moyoni mna miungu ya vinyago, alafu mdomo anasema Bwana asifiwe. Anasema watu hao wananiheshimu kwa vinywa, ila mioyo yao iko mbali nami, wana miungu mingine, wana maagizo mengine wamepewa na wanadamu, wana maelekezo mengine ndani ya mioyo yao. Geuka mwanadamu leo, toka kwenye hayo uliyobeba moyoni, toka kwenye hiyo miungu uliyobeba moyoni, toka kwenye maelekezo ya wanadamu uliyobeba moyoni, hayatakuokoa. Moyoni wa Bwana, na ili uokolewe lazima ukubali maagizo ya Bwana moyoni, na hauwezi ukayakubali mpaka uokoke, aingie Yesu mwenyewe moyoni, sio yule mdomoni. Bwana ni Bwana, alafu unachotembea nacho sio chake, kinachokuendesha sio maagizo yake. Saa hizi Bwana asifiwe nyingi mno, tesipompa mtu anachukia na kuchukia, ndio unaona yaliyomo hata mle ndani. Yeye amesema wana amani nyingi, wanaoipenda sheria hawana la kuwa. Unakwazika nini kutopewa Bwana asifiwe?
Bwana asifiwe na kupeleka mbinguni. Si ni salamu tu hiyo? Unachukia nini sasa? Si ndio inaonekana yaliyomo moyoni? Hamna neno humo, hamna maagizo ya Mungu humo. Kwenye maagizo ya Mungu hakuna kuchukia wala kuchukiana, hakuna hasira, hakuna makwazo, maana wana amani nyingi, wanaipenda sheria ya Bwana, wala hawana kuwakwaza Bwana. Ndani yake tunakuwa salama. Wewe Yesu yumo moyoni, umeacha dhambi, hata usipopewa Bwana asifiwe, si mbinguni unaenda? Kwa wanadamu ndiye anakupeleka. Bwana asifiwe ndio njia. Njia ni Kristo akiwa moyoni. Umeanza njia ya kumwona Baba milele. Akae moyoni mwako na moyoni mwangu. Yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Hakuna atakayemwona yeye isipokuwa kwa yeye. Hayumo Yesu moyoni, haumo kwenye njia, wala huendi mbinguni. Na aliye na Yesu ana maagizo ya Yesu. Wewe una maagizo ya nani moyoni? Aliye na Yesu anatembea na maagizo ya Yesu. Amenifundishaje? Niongeeje? Nivaeje? Niwazeje? Nitendeje? Wewe ukoje? Navaa nusu uchi. Nikutana naye mmoja sasa, kwani kuna shida gani? Hizi ni mini tu. Kwani wokovu, kwani utakatifu uko kwenye nguo, si uko moyoni? Kwa hiyo nguo ulivyokuwa unavaa imetoka kwenye mti. Si moyoni ndio umeamua uvae mini? Mapaji yote wazi. Uvae nguo za kulalia. Kwani aliyeamua ni nani? Si haya yametoka moyoni. Yuko hai leo akiingia ndani ya moyo wako hata kufundisha binti. Hatuvai nguo za kulalia mitaani, tunavaa nguo inamstiri mwili, inampa Mungu utukufu, inayokuwa na heshima mbele za Mungu aliye hai, sio kwa wanadamu. Wewe umekuwa bameti, manguo ya makahaba hayo, mavazi ya kikahaba, unajiuza kwenye biashara, na kwa sababu huna maagizo ya Mungu moyoni huwezi kuelewa hayo. Kwani sina shida gani nguo? Sina shida gani najitembeza mwenyewe? Sina wale wanasema kuiti. Na saa hizo alishaacha kuvaa nguo za ndani. Panga lini haya maisha ya wanadamu? Geuka leo upone. Toka kwenye maagizo ya wanadamu. Yuko aliyekuumba leo aweza kuponya. Ukawa salama mama, ukawa salama binti, ukawa salama baba. Akiingia Yesu moyoni, kati ya maagizo na sheria yake, mwanadamu anakuwa salama. Yaani unajua mambo yanayokupaswa yaende, unajua mambo ambayo hayafai, unayakataa yasiyofaa. Nini? Yuko moyoni Mwokozi aliyesema amekwisha msalaba, mwanadamu okolewe. Na wanadamu wamemkana mwana wa Mungu ndani ya mioyo yao. Hapa wanamkiri na Bwana asifiwe mdomoni hapa nyingi mno, na tenzi za rohoni wakati wako mwilini. Moyoni wamekataa, wanabeba vitu vingine. Pole unaifanya hivyo. Heri ungegeuka leo, heri ungetoka kwenye hayo leo. Yaani utafanya maigizo kwa Mungu, nadhani naigizo. Acheni aigize tu hao wanadamu wanaocheza wanacheza, watu wanashangilia, mwanaume amevaa nguo, amevaa kama mimi suti hivi, wanamshangilia eti wakati mwanaume na mwanamke nyumbani na watoto. Kwa Mungu sio hivyo. Hakuna maigizo. Lazima ukubali moyo kuacha yote uliyotembea nayo, kuacha vyote ulivyoambatana navyo, ili ingia yeye moyoni kuendeshe, ili ingia moyoni aondoe dhambi, ili ingia moyoni aondoe vifungo ulivyo navyo. Hatufanyi maigizo, ni mzima mzima unaingia kwa Yesu. Mzima mzima kwamba huu moyo nakupa Bwana mwenye moyo. Sio umeniomba? Sema mwanangu nipe moyo. Naam, nakubali. Chukua moyo wangu Bwana, uendeshe. Hapo utamuona Mungu. Dhambi haiwezi kukaa, wala mizimu wala chini. Hakuna cha chini hakiingia mwanaume wanaume, hakuna cha mitego, hakuna cha uchawi wala uganga. Hakiingia Yesu ndani ya moyo, huyo ndiye salama yetu Bwana. Ndani yake tunakuwa salama roho na mwili. Kubali aingie moyoni. Acha kumheshimu Mungu mdomoni. Moyo wako uko mbali naye. Moyo wako umebeba vingine. Moyo umebeba miungu. Mtu mpaka anaitwa mhubiri. Uzuri wake mbingu sio wahubiri. Mbingu sio maaskofu. Mbingu sio wale walokole. Walokole sisi walokole sasa hivi. Walokole tuko wengi. Mbingu sio walokole ambao wako wengi. Ni watakatifu waliokubali mioyo yao akae Kristo waendeshe, aondoe dhambi. Unaishi na dhambi, mbingu sio yako. Haina vyeo. Hana vyeo mwana wa Mungu aliye hai. Alikuja okoe mwanadamu ili atoke kwenye dhambi, amgeukie Katika roho, sio maigizo. Wengi sasa wako kwenye maigizo kweli, wamejaa makanisani humo humo, wana mahawala praise team, sisemi wanazini humo humo, kuinana kuitana mwinjilisti, huyu mwalimu wa kwaya anawapitia wanakwaya wote, alafu wana anavya amekuja tuokolewe, amekuja toka hapo kwa huyu tena, wala hayuko hivyo. Haya ni mazongozongo yenu wanadamu, na hayuko kwenye hayo. Ndio maana amesema alitabiri nabii Isaya kwamba watu hawa wananiheshimu kwa vinywa, ila mioyo yao iko mbali nami, na kicho chao ndani ya mioyo wanatembea na maagizo ya wanadamu. Mwanadamu anatembea na maagizo ya mwanadamu baada ya kutembea na maagizo ya Mungu aliyemuumba. Mwanadamu anaendeshwa mwanadamu mwenzake baada ya kuendeshwa na Mungu aliyemuumba. Kwa Mungu anasema mdomoni, Mungu mwema mwema mwema, lakini moyoni ameweka maagizo ya wanadamu, maagizo ya ukoo. Ukoo wetu tunafanya hivi, ukoo wetu na nini nini, maagizo ya mganga wa kienyeji. Mganga alisema hii tuchimbie hapa. Kwa hiyo mwanadamu ndani ya moyo ameweka maagizo ya mwanadamu. Mwanadamu ndani ya moyo wake ana maagizo ya ukoo. Mwanadamu ndani ya moyo ana maagizo ya dini. Dini yetu sisi tunakwenda hivi. Yote haya tutembee nayo mwanadamu hayawezi kukuokoa, wala yana uzima wa nafsi yako. Ndio maana tembea nayo bado mzinzi, natembea na maagizo ya waganga bado mlevi, natembea na maagizo ya dini bado ni mlogi na unalogwa, wala huwezi kuwa salama. Salama ya mwanadamu kutembea na maagizo ya Baba wa Roho ndani ya vibao vya mioyo yetu. Kwake ndio iko salama Bwana, kwake ndio uko uzima wa milele. Anageuza mioyo na kuitahiri mioyo, anaondoa govi za mioyo, tunatahiriwa bila gharama yoyote. Anatahiri mioyo ya wanadamu waliokubali kutembea na maagizo yake, waliokubali kutembea na sheria yake moyoni, sio mdomoni. Mimi nimewahi kuwa kwenye dini, unataka kubatizwa, wanasema sali sala ya Baba yetu, sema amri 10, usiibe, usizini, usitamani, sema huyu amefahamu. Sali na Baba yetu, Baba yetu ya mbinguni, jina lako litukuzwe. Abatizwe huyu, anafahamu. Haya ni wanadamu. Shike maandiko kama hivyo, namna yote vielekezwa na dini hayaondoi dhambi. Maana ulioelekezwa hayo hayana usalama juu ya nafsi yako. Umeyashika haya mdomoni na moyoni utaenda kuroga, moyoni utaenda kuzini, maana moyoni bado uovu upo. Hata mimi niliyashika hayo nikabatizwa tumaji tu hapa, nikatoka hapo tena nikapewa mafundisho mengine ya wanadamu, apate kipaimara, nikapata. Wanaweka kakitamba eti hey, sio umepata roho, si hamna lolote, maagizo ya wanadamu. Yuko hai milele, akiingia roho wake unanena kwa lugha Bwana, tunasema lugha ya kimbingu, tunanena na Baba mambo ya siri, unajazwa nguvu ya Mungu ndani uweze kuishinda dhambi. Sio hayo maagizo ya dini. Unaenda kupata kipa na nguo uliyovaa ni hawala. Ni Mungu huyo mnafundishwa nyinyi. Asikia ana kakame ya sahawala anakupiga na picha. Eti na yeye mambo ya ajabu kweli kwenye dini. Anabatizwa hata nguo aliyovaa anaita ubatizo na kiatu cha hawala. Maagizo ya Mungu hayo. Haya si mambo ya dini tu. Yuko hai milele, yeye anaondoa dhambi Bwana. Kwake hatui na mahawala wala tutongozwi kama wewe. Anakata kiu ya umalaya. Ikiwa umeolewa unampenda mume wako tu, unapenda mke wako tu, unalizika tu na matamaa kama wewe. Yesu akiingia moyoni anakata na tamaa. Kuna utoshelevu, kuna kulizika, tamaa kwisha. Sio kama wewe ulivyo. Mke unaye nyumbani na mahawala, anaenda tena kwa mke wa mwenzake, tena sio mmoja. Mpaka lini hayo maisha ya wanadamu? Yeye anatongoza wake wenzake tena, naye ana mke nyumbani, na yeye wa kwake naye anatongoza. Uchafu juu ya uchafu, uovu juu ya uovu. Geuka leo, yuko hai milele. Anaweza kukuokoa baba, anaweza kukuokoa mama. Hautakaa kwenye uovu, visasi vinaondolewa, tamaa zinaisha, hauna tamaa kama fisi. Haleluya! Chukua hatua leo, fanya maamuzi leo. Heri ungegeuka leo. Na mimi nashangaa mwanadamu ana kiburi huku amefugwa tu kama kuku na mbuzi. Kiburi chako kimekaa wapi? Tuko hivi leo, tuelewe kesho taamka.
Jeuri ulionayo mwanadamu ni nini? Tumefugwa tu, hakuna anayeelewa kesho ataamka, na hatujui siku atakayokuja mwenye anga na mbingu na dunia itafumuliwa. Utakaa wapi na uovu ulionao? Na Yesu amekuja na ubiri hivi, mtu anakataa moyoni, amefunga moyo, anatembea tu na maagizo ya wanadamu na maelekezo ya wanadamu, hataki maagizo ya Kristo aingie moyoni, maana na vingine. Geuka, Mungu akufungue leo. Geuka leo, moyo wako ukubali kumpa yeye, atie sheria yake, atie maagizo yake, toke kwenye vifungo vya dhambi, akuokoe na laana, akuokoe na dunia ibovu imedanganya na kupofusha wengi. Mungu wa kweli sasa wanamkataa ndani ya mioyo. Mungu gani huyo? Injili gani hiyo? Wanataka za dunia hii. Pokea gari, pokea cruiser, pokea Prado, ndio unayotaka wewe. Upokea hayo moyoni, yanaenda wapi? Yanaondoa dhambi magari, magofu yanaondoa dhambi. Tunampokea Yesu moyoni aondoe dhambi. Alikuja na hivyo vyote vilikuwepo. Ameleta cha thamani kushinda gari, ameleta cha thamani kushinda gorofa. Hata kama nakaa kwenye solopu, akiingia huyu mwanaume moyoni, una kitu cha thamani. Anasema yeye ni wa thamani kupita fedha iliyoteule, yeye ni wa thamani kupita dhahabu, maana vyote amevifanya. Akiingia ndani ya moyo wako ndio salama yetu. Salama sio hela ulizo nazo, salama sio gari ulionayo, salama sio elimu ulionayo. Salama ya nafsi yako ni kuingia mwenye nafsi moyoni, aondoe dhambi mwanadamu, ugeuze mwingine. Maana amesema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale, mawazo ya kale, tamaa za kale ziondoke. Hicho ndio kitu cha thamani. Ndio maana nenda duka lolote, waone wasomi wote, waone matabibu wote walioenda vyuo vya afya, waambie nataka dawa ya kuacha uovu. Hakuna. Waganga ndio wenyewe wanaeneza uovu. Mnadani kuuza madawa ya mapenzi na manini, na watu wanaenda kuchukua madawa vuruge mji wa mti. Hawana dawa ya kufanya mwanadamu atoke kwenye dhambi. Ndio maana Yesu ni tabibu, ni mganga wa waganga, ni mfalme wa wafalme aliye hai milele. Yeye mwenyewe ndiye tabibu Bwana. Akiingia moyoni anaganga mioyo ya wanadamu, anaganga roho za wanadamu, kusiondoa kwenye uovu, itwe salama kwake. Hakuna mwanaume kama huyu, ni mfalme, ni mwokozi wako. Siku watu wa leo, fanya maamuzi leo ili Bwana kusaidie. Simheshimu Mungu kwa kinywa, afu moyo wako kama mbali naye, ni hasara kubwa mwanadamu. Amesema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba naam wewe ni Bwana. Hata kama leo utakataa, kuna siku goti litapigwa, upewe ijara yale uliyotenda. Kama umekataa kweli, kuna mshahara kwenye uovu, kuna mshahara kwa waliotubu. Ukikataa kwenye uovu, kuna jehanamu. Geuka leo, kuna moto usiozimika tena milele na milele. Heri ungegeuka leo. Moyo wako mpe mwenye moyo leo, aingie amiliki na kutawala, akuendeshe, akutoe kwenye vifungo ulivyo navyo. Ni hasara kubwa kumheshimu Mungu mdomoni alafu umebeba vitu vingine. Simama kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Na hata kama uko mbali, nisikia neno.